Ya haya yote, sisi we have our right kupitia kwa katiba ile ambao tuliipigia kura na tukaikubali, na leo ndio ambayo inatuongoza. Lakini ukweli ni kwamba mpaka hivi tunavyozungumza, kwa sauti za wananchi walivyozungumza, hizi right nyingi ambazo ziko katika katiba hazipatikani hapa Lamu. Miongoni mwao ni kule kwamba hata sisi hivi tunavyozungumza tuko na maprofession, tuko na watu ambao tunaweza kujivunia, wanaweza kuwa katika serikali katika nyanja zozote, na tukaonekana na sisi kama Wabajuni, kama watu wa Lamu tuko katika sehemu ile. Lakini kila tunapojaribu kusukuma kwa mfano ili hilo liwe, sidhani kwamba hao yanakuwa, na linapokuwa pengine kwa bahati mbaya linakuwa pengine ni 1 katika 100, na ili hali kwamba tunajua kwamba haya mambo yahitaji kuwa na usawa kwa region na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo hayo sisi tunatamani kama watu wa Lamu, lakini tunaona kwa kadri tunavyojaribu kuyasukuma tunaonekana ni kama kwamba hatuyaachieve kuyapata hayo ambayo miongoni mwao ni haki zetu za kikatiba. Nitakutolea mfano mdogo tu ambao pengine saa hizi ni board ya LAPSSET ambao everybody knows kwamba LAPSSET iko Lamu. Go through the names of the board of LAPSSET tuone kama kuna mtu wa Lamu. Sio kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuwa pale, lakini the question is whoever has that power ya kufanya hayo, kwa nini asifanye hivyo akasema kwamba hii kitu iko Lamu, at least we have somebody from Lamu ndiye atakuwa hapo. Na sio kwamba ati ni lazima iwe hivyo, lakini at least to balance up yale mambo, ndipo pale mtu wa Lamu ataona kweli we have been recognized, tumeweza kuweza kutambulika katika hilo. Ndugu zangu, lingine ambalo mara nyingi linapatikana hapa kwa udhaifu ambao wengi wanaochukua advantage ni umaskini ambao uko Lamu. Lamu, kwa ambao hawaijui Lamu, ambao wanaisikia Lamu, Lamu utaambiwa kwamba it's among the richest counties in this country. Na hizo ndiyo mazungumzo na ndivyo inavyosemekana kwamba Lamu is the richest county in this country. Lakini ukija mwenyewe, ukija ukiobserve Lamu, ukitembea kila mahali, utapata kwamba the poverty kubwa iliyoko katika nchi hii iko hapa Lamu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, we have the resources, kuna hizo LAPSSET zinakuja na nyinginezo. Lakini ikiwa kuna such kind of opportunities na watu wenyewe ni hawa munawaona ni marginalized, ni watu ambao hali zao za kimasikini, initiatives ambazo zachukuliwa pengine na stakeholders na wahusika wakuu katika kuiupgrade hali hii hakuna, bali wanazidi kuigandamiza katika mambo kama haya. As leadership twajaribu as much as we do kulingana na zile line up na policy zetu, lakini ukweli ni kwamba twahitaji usaidizi mkubwa kupitia kwa serikali ya kitaifa katika masala haya. Mfano mdogo, we were promised kwamba Lamu port inakuja na vijana watafundishwa 1,000, na mpaka saa hizi is only 200 300, tena kwa kupigana na kwa kulazimishana mpaka sasa I think more than 10 years down the line it is only 200 to 300. What happened to the rest 700? Assuming that this year port inaanza, the 700 youth ambao uliwa promise utawatrain, utawafundisha, umeweka position gani baada ya miaka 10 kupotea, na saa hizi uje uhitaji kwamba wahitaji mtu ambaye atafanya kazi fulani tumwandike LAPSSET, na ile hali kwamba wewe uliwatoa vijana 700 baada ya kuwa promise kwamba watakuwa train na watafanya kazi hapo port LAPSSET. Kwa hivyo tayari huu ni kuonyesha ni udhaifu, kwa sababu vijana wale lau kama ingekuwa that promise imefanyika, ingekuwa sasa hivi at least we are proud kusema we have 1000 youth ambao they were trained by the government as the promise they made since the day walipoanza kuweka hilo jiwe la msingi. Ukweli ni kwamba si kwamba watu wa Lamu hawajui haki zao, si kwamba watu wa Lamu hawajui majukumu yao. Watu wa Lamu wanajua haki zao, wanajua majukumu yao, lakini matatizo makubwa nimesema, Kule kuonekana ni wachache, kule kuonekana ni marginalized, watu wanachukua advantage hiyo kwa kunyanyasa hali hizo na kwa unyonge katika hali hizo. Unapata mifano tofauti tofauti ya cases, kwa mfano za watu kuonewa, za watu kupokonywa haki zao, ziko nyingi hapa. Lau mtaleta watu hapa wakae siku moja mbili, wasikize zile cases ambazo huyu alidhulumiwa, huyu alipokonywa, huyu alifanywa hivi. Hapa Lamu, despite kwamba population ni ndogo, lakini hizo kesi ziko nyingi sana za dhuluma ambazo zinafanyika hapa. Lakini utapata people they don't speak kwa sababu mtu anajiona kwamba ni mnyonge, hata akiongea hajui afike wapi, hajui mlango wa kutembea ni upi kwenda kupata haki yake na kadhalika. Tukizungumza masala ya corruption, corruption nafikiri sote tunajua ziko kila mahali, na hapa Lamu pia zipo, hapa Lamu pia zipo. Na lile linalotutia unyonge zaidi hapa Lamu kuwa zipo ni kwamba moja katika mambo ambayo serikali inataka wakati imeleta project ama jambo lolote ambalo ni hapa la county ni kwamba wanapewa kipaumbele ama first priority wanapewa locals. Lakini utapata sometimes hata hizi tenda za serikali zikitoka hapa, locals wakiapply, despite they have all the qualifications, they don't win these tenders kabisa, and they have all the qualifications but they don't win. Sasa if we really want to empower these people baada ya kuwaona kwamba the poverty yao ni hivyo, kwa nini we don't take that advantage for that? Issue ya security. Ni kweli we had challenges of security hapa Lamu County. And that is we agree, nobody doesn't know, hakuna ambaye hajui kwamba tulikuwa na hizo challenge. And I want to thank the government for its efforts kujaribu kucounter zile issue zote zilikuwa hapa. Na issue ya security is not an issue ambao utainterrupt ama utaingilia. Lakini kuna mambo mengine ni ya kusikitisha. We can talk saizi 5 to 6 years down the line, ni kwamba usafiri wa barabara ya Lamu kwenda Mombasa, it now takes the whole day kwa sababu ya kisingizio cha security. Why am I saying this? Utapata kwamba wewe unaondoka hapa unaenda safari, ni fine, unapita kila sehemu, kuna inspection and security and whatever, lakini my question is ni kwamba ukitoka hapa bado zinatumika gari za kuescort zile mabasi zinaenda wapi? Mombasa. My question is, you are escorting that bus to Mombasa kwa sababu ya yale ambayo pengine we are fearing for. Na je, wale wanaoishi along that road ni nani anawapatia security? If you are securing this bus ambayo inaenda Mombasa kutoka Mokowe with all the disturbance ambazo ziko njiani, panda shuka, panda shuka for the last 6 years. My question is, hapa katikati between Mombasa to Garseni hakuna watu wanaoishi hapo katikati kwa mashamba na misitu ambao ni resident of this Lamu? So these people ni nani anayewapatia usalama? Why are we still disturbing these people wanaosafiri katika haya mabasi? So by that time we had that problem ya security. Anashukuru serikali for what it did, but jambo lolote linapokuwa umejaribu kulirekebisha, jaribu pia ulitafutie suluhisho, isiwe kwamba ni permanent disturbance of every day. We thank our security for the effort ambazo wanafanya, lakini let me tell you there are a lot of disturbance ya security wetu kwa watu ambao ni wasafiri katika barabara zetu hizi. We thank the government for its efforts. Saizi wanaweka, wanatengeneza barabara, but considering kwamba usafiri umekuwa na shida just because of the issue ambayo mnasema ni insecurity, we are missing many advantages katika hii county Just in the name kwamba ya insecurity. I think that is not fair. There are so many opportunities ambao Lamu is supposed to get, lakini kwa sababu still inaonekana kwamba the security wanafanya vile wanavyofanya, the alert of insecurity and the noise of insecurity inafanya we are missing opportunities nyingi kwa sababu ya hiyo. Hatukatai, we need security and security is part of the constitution ambayo serikali inahitaji kulinda watu wake, lakini let us not miss advantages za hii county in the name of insecurity. Utapata kwamba I was in another workshop juzi, wanasema sijui hatukuenda I don't know this area, Basuba na wapi kwa sababu ya insecurity. How long are we going to talk this one? Ikiwa kuna maendeleo ambayo yahitaji kwenda Basuba ama kwingineko, ulete reason kwa sababu ya insecurity, basi kwamba haikufanyika, then that sasa hii county itainuka vipi? Watu watakuwa empowered namna gani ikiwa we still be talking of the issue of insecurity? Lest the government find a permanent solution about this. So kwa kumalizia, mimi nasema what is important ni kwamba serikali ifahamu kwamba hawa ni wananchi. It is part of this Kenya country, na wana haki na tuna haki zote ambazo tunahitaji kama wengine vile walivyo na haki. Our shares with the government, tunashukuru kuna zile ambazo tunapata, kuna zile effort ambazo serikali zinafanya, lakini what we are saying, at the level of improvement we still need more recognition from the government, kutokana na kwamba hizi hali zimekuwa za udhaifu ama zimekuwa za unyonge kwa siku nyingi sana. Na leo kwa kuwa twashukuru Mwenyezi Mungu, what is coming up in Lamu County ni kwamba yanakuja mambo makubwa kama LAPSSET, kama mambo ya pipeline and ABCD. We really need the government kuobserve, sio kwamba haya mambo yaje ya mabilioni ya kiutajiri ya kiexpansion iwe itakuwa ni benefit kwa wengine watakaokuja na ikuwe ni loss kwa wale wenyeji ambao wako watabaki hapo. Kuna mambo ya culture, kuna mambo ya livelihood. There are so many opportunities. As today tunavyozungumza, kuna issue za compensation za wavuvi. Imagine saa hizi mvuvi haruhusiki ama hapati yale mapato ambayo alikuwa akipata zamani because of the construction of the LAPSSET. Na mpaka saa hizi 10 years down the line imekuwa ni shida ya mvuvi kupata haki yake kwa sababu ya matatizo hayo. And we know that other areas like Mombasa, wakati walifanya dredging ile Mombasa port, wavuvi walipewa haki zao. Sasa kuna mambo mengi ambayo yanastaki, pengine labda pengine can say it because watu wanaenda kotini kwa sababu hayo, but wanaenda kotini kwa sababu ya kujitetea baada ya kuona unyonge na udhaifu wanaoona kwa serikali. It is not because it is a wish to go to the court, ni baada ya kuona kwamba ile mipangilio si ya sawa. Because ukweli ni kwamba, let me tell you ndugu zangu, saa hizi wavuvi wote wanaofanya mambo ya uvuvi hapo ya diving, mambo lobster na ABCD, as soon as this port ikianza, no one will be allowed in the whole of these areas ya kufanya mambo ya diving ya lobster. Sasa tujiulize, wewe kama mvuvi uko na familia na hutoruhusika tena kufanya uvuvi hapa, uvuvi itakuwa ni deep sea na huna uwezo wa kwenda deep sea huko chini. Serikali ama wewe umepangiwa vipi katika maisha yako na uko na familia na kadhalika? When the government comes ikisema takupa shilingi 5,000, 10,000, what is that? So kuna mambo ambayo yanahitaji to be observed well kwa hii jamii. One, kama nilivyosema, it is their right in constitution. Secondly, ikiwa kweli wewe ni kiongozi ambaye unamwogopa Mwenyezi Mungu na unajua kuna dini, I think the first thing is to sympathize the people of Lamu. Thank you very much.